Kwa hiyo tunaendelea kushughulikia mambo haya kila tunaposikia malalamiko ambayo tunaona ni genuine kutoka kwa wananchi wetu. Ilisemwa hapa kwamba pengine utaratibu huu wa mamlaka ya mapato kukusanya kodi ya majengo unaua D by D. Naomba tu nisisitize kwamba serikali inaendelea kupeleka fedha kwenye halmashauri kupitia kwenye bajeti zao, lakini vile vile kwa miradi mingine ambayo inapata fedha kutoka kwa wafadhili kama P4R, bado tunaendelea kupeleka pia fedha kwenye halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda niseme pia kwamba kulikuwa na hofu ile ya nyumba za vijijini kutozwa kodi. Kwenye marekebisho tumebadilisha kifungu cha 10 na tumebadilisha na kukiweka sasa kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza, ambako tunaeleza kwamba tozo hii sasa itahusu makao makuu ya wilaya ndani ya mipaka ya makao makuu ya wilaya na townships, na kwa hiyo hicho kifungu kinachofanya kimsingi ni kuondoa vijiji katika maeneo ambayo yanatozwa hii kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwashukuru sana wale wote waliochangia kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuja na hatua hii ya kusikiliza wananchi wake na kutuagiza sisi wasaidizi wake ili tuweze kuleta mabadiliko haya. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, najua wewe ni mdau mkubwa sana wa mchuzi wa zabibu. Asante sana, tulikusikia kwa niaba ya wakulima wote wa zabibu na mimi nikiwa mmoja wao. Asante kwa mwongozo wako. Nashukuru kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mpango, tunakushukuru sana. Sasa mtoa hoja nimkaribishe Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Kilangi, dakika 10 tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue na fursa hii kukushukuru tena kwa kunipa nafasi ya kufanya majumuisho ya mjadala kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2019. Katika mjadala huu jumla ya waheshimiwa wabunge 10 wamechangia kwa kuzungumza na hatukupata michango kwa maandishi. Kwa ujumla, Mheshimiwa Spika, ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yao mizuri. Tumepokea maoni mazuri ambayo yamelenga kuboresha si tu mswada bali hata masharti mengine ya sheria mama husika. Na kwa ujumla maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge ni ushahidi kwamba suala la marekebisho ya sheria kwa lengo la kuboresha utekelezaji madhubuti wa sheria zilizopo linamhusu kila mmoja wetu, na katika bunge hili ni jambo endelevu. Na ndio maana mara kwa mara serikali inakuja na miswada ya aina hii kwa ajili ya kuboresha sheria zetu, hasa tunapoona kwamba utekelezaji umetupatia changamoto kidogo. Mheshimiwa Spika, kuna hoja mbalimbali zilizotolewa na washukuru sana waheshimiwa mawaziri wote ambao wamechangia katika kuhitimisha hoja hii na wamezijibu baadhi ya hoja hizo, na nafikiri mimi sitakuwa na haja tena ya kurudia hizo hoja ambazo wamesaidia kueleza kwa ufasaha kabisa. Lakini Mheshimiwa Spika, nilifikiri liko jambo moja ambalo pengine ingekuwa ni vizuri nikalitolea ufafanuzi, na hili ni swala la import permit kwa wale wanaotaka kuingiza madini kutoka nje ya Tanzania. Na tumeyasikia maoni ya waheshimiwa wabunge, nafikiri hata wakati wa mijadala kwenye kamati jambo hili liliibuka sana na hofu nyingi zilioneshwa kwamba kwa mfano majirani zetu hawana masharti kama haya na tubadilishe masharti Isiwe kwamba mtu anapewa permit hii labda anapokuwa anaingia au kabla ya kuingia, lakini turahisishe utaratibu na tuitoe permit hii kwenye maeneo watakapokuwa wanauzia, yani kwenye masoko. Sasa Mheshimiwa Spika, nilipenda kueleza haya machache yafuatayo. Kwanza, hili swala la import permit kwa madini sio jipya. Ziko import permit ambazo tayari zinatolewa na Wizara ya Madini, hasa kwa madini yanayotoka nje kupitia bandarini yanayohitajika kwa ajili ya viwanda vyetu. Hawa wote wanaoingiza madini haya wanapata import permit inayowawezesha kuingiza madini haya. Kwa hiyo kwa kweli kisheria na kiutaratibu sio jambo jipya. Tunachotaka kufanya sasa tuliingize kwenye sheria mama. Lakini ni kwa nini Mheshimiwa Spika lazima tuwe na import permit? Import permit ni kama jicho linalosaidia kuangalia madini yote yanayoingia. Na tukiiondoa hii import permit, kwanza tutaingiza mgongano na sheria iliyopo kwa sasa hivi, kwa sababu tuna kifungu cha 5 cha sheria ya madini, Mining Act, kinachozungumza kwamba madini yote katika nchi hii popote yalipo, ardhini, juu ya ardhi na kadhalika, ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huu huwa ni msingi unaoweka katika sheria zote za madini za nchi mbalimbali. Ukienda kusoma sheria yoyote ya nchi yoyote itasema madini yale yote ni mali ya serikali ile au ni mali ya nchi ile. Na sasa wanaruhusu mtu mmoja mmoja aweze kuyamiliki hayo kupitia utaratibu wa kisheria, kupitia leseni. Kwa hiyo tukiondoa import permit tutaanza kuwa na mgogoro na kifungu hicho. Lakini pia kuna kifungu kinachosema kwamba mtu hataruhusiwa kuchimba au kufanya jambo lolote kuhusiana na madini. Hiki ni kifungu cha 6, bila kuwa na leseni au kitu chochote kinachomruhusu kufanya namna hiyo. Lakini zaidi iko tatizo, Mheshimiwa Spika, kwenye kifungu cha 18 ambacho kinafanya ni kosa kwa mtu kukutwa na madini ya namna hii, vinginevyo awe ama ana leseni ya uchimbaji, ile primary mining license au mining license au special mining license au brokers license au dealers license. Na sasa sisi tukasema huyu anayeyaleta haya madini nchini, yeye tunamkava namna gani? Ndio tukasema afadhali tuwe na import permit, kwa sababu ile import permit itampa ruksa ya kuwa na haya madini, na popote pale atakapokutwa nayo atakuwa ana haki ya kuwa nayo kwa mujibu wa hiyo import permit. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tukiondoa kabisa pia tutapata shida na baadhi ya madini. Tunayo madini kama almasi ambayo yana masharti, na masharti hatuyatengeneza wenyewe, yako katika ngazi ya kimataifa, yanatokana na mambo ya Kimberley process kwa mfano, kuna mambo ya blood diamonds, na kwa hiyo kuna masharti ambayo yamewekwa. Mtu akiingiza almasi lazima tuwe na kujiridhisha kwamba almasi ile haijatoka kwenye, tunasema kwenye conflict places, na imepitia ule utaratibu uliowekwa kimataifa. Lakini pia kuna madini sijui yanahitaji kwa Kiswahili radioactive minerals, ambayo pia ni lazima tuyawekee udhibiti wa namna fulani. Sasa Mheshimiwa Spika, tusipokuwa na hii import permit, madini kama haya yanayosema almas, radioactive minerals, pengine na madini mengine ya aina mbalimbali, tutakuwa tumeyapa nafasi ya kuingia kwa kweli bila kujiridhisha kwamba yamefuata utaratibu. Lakini kama nilivyosema, kwa kweli kwa sehemu kubwa lengo la import permit ni kumlinda huyu anaye import haya madini, kwa sababu hataweza kuwa kusema kwamba amevunja sheria. Atakuwa yuko covered vizuri sana na sheria. Na katika majadiliano kwa mfano wakati wa kamati, kuna baadhi ya wabunge walisema sasa mtu huyu akija na haya madini akayauza akapata fedha zake labda dola 200,000, anaondoka nazo namna gani? Ni wazi ilielezwa na waziri wa fedha kwamba iko sheria inayomtaka tu afanye declaration anapofika mpakani kwamba ana fedha hizi ametoka nazo. Lakini anaweza kuulizwa zaidi kwamba ulipoingia haukuwa na hizi fedha, umezipata wapi?
Lakini import permit itamsaidia, atasema nilikuja na madini na hii ni import permit niliyoingia nayo. Atakapouza pale atapata receipt, atakapolipa zile royalties na zile charges zingine atakuwa na receipt, na hii itamsaidia zaidi, itamfanya mazingira yake yawe rahisi zaidi. Labda kikubwa hapa, Mheshimiwa Spika, ni kuhusu utaratibu, na nipenda kusema kwamba katika majadiliano haya tumezungumza sana kuhusu utaratibu, na naomba nikuhakikishie tena na wabunge wote, na naomba waliamini hili kwamba tumeurekebisha na kufanya rahisi sana utaratibu. Katika jedwali letu la marekebisho, ukienda kile kifungu cha 86A kifungu kidogo cha pili katika ile ibara ya 26B ya jedwali la marekebisho, tumesema a person importing minerals shall make a declaration in a prescribed form indicating the type and quantity of minerals intended to be imported and the purpose of importation. Atatuambia. Kwa hiyo anajaza tu form, halafu anatuambia ni madini gani, anatuambia ni kiasi gani, halafu anatuambia ameleta kwa kusudi gani, kuyauza, kuprocess au ni transit au lengo jingine lolote. Halafu kinachofuata kinasema, upon making a declaration under subsection 2, the commission shall, hatusemi the commission may, tumesema the commission shall, but without prejudice subsection 5 and section 86B and 86C, minerals import permit prior to importation or at the entry point. Na hii maana yake ni kwamba anaweza kujaza hii form kabla kabisa hajaleta madini, au anaweza kujaza hii form wakati anaingia kwenye nchi. Na kwa hiyo hii ndio requirement peke yake ya msingi, declaration peke yake. Akishaweka declaration anapewa permit. Mheshimiwa Spika, basi naomba ninapohitimisha hoja yangu hii niwashukuru tena waheshimiwa wabunge kwa michango yao mizuri, na washukuru kamati na wote waliohudhuria kamati, na washukuru pia wadau kwa maoni mbalimbali walioyatoa ambayo tumeyazingatia na yametusaidia katika kuboresha mswada huu. Mheshimiwa Spika, sasa naomba tena kutoa hoja.